Yeah, numbers. Mikasa ambayo inazidi kumpata Baba Joan ni mikasa mikubwa sana ambayo hata ungekuwa wewe pia ungepitia kipindi kigumu sana na usiweze kutambua njia gani sahihi ya kuweza kutoka. Sasa hapa tunamuona Baba Joan bado ana mkasa mkubwa sana wa yule mrembo nyoka ambaye anampa tatizo kubwa sana kusema kwamba mimi ulinipa ujauzito na mtoto wako ambaye ulinipa ujauzito nimekuletea yupo nyumbani. Kwa hiyo Baba Joan anapata wakati mgumu sana kwa sababu huyu mrembo nyoka ambaye anasema ulinipa ujauzito hakufanya naye kitendo chochote kile cha mipinduko au kitendo chochote kile cha kubanjuka juu, isipokuwa tu hiyo mimba ilikuja kimaujiza ujiza tu. Sasa Baba Joan ndo maana anakuwa mkali dhidi ya huyu mrembo nyoka. Yaani mrembo nyoka anahitaji ndoa, lakini Baba Joan amempenda mtu mwingine. Kwa hiyo ndo mkasa unavyozidi kuwa mgumu kwa Baba Joan, lakini pia mateso ambayo anapitia mengi sana. Nikukumbushe tu kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Swahili Beat, lakini pia uweze kuwa mwanafamilia wa Baba Joan TV. Lakini pia nikukumbushe tu kuweza kudondosha alama ya comment hapo chini. Hasa hapa tunaona sasa mrembo nyoka anazidi kumsumbua sana Baba Joan. Yaani kila kona atakao kwenda Baba Joan anatokezewa basi na hili jini ambayo anaitwa mrembo nyoka. Sasa hapa mrembo nyoka amemtokezea, anasema kwamba mtoto wako yupo nyumbani, naomba ukaende kumchukua kwa sababu wewe ndiyo uliyesababisha mimi nikapata ujauzito. Baba Joan alikuwa analeta kichwa kigumu, lakini hakusikilizwa hata kidogo. Hasa katika kumruhusu sasa aweze kuondoka aende nyumbani kumkuta mtoto ambaye ameachiwa na mrembo nyoka. Alipofika njiani Baba Joan akakutana na yule mwanadada mrembo kabisa ambaye anaitwa Agnes. Tunakumbuka kwamba katika episode iliyopita Baba Joan alimtongoza huyu mwanadada ambaye anaitwa Agnes kwa sababu anampenda sana, lakini pia hakupewa jibu kutokana na pale iliishia ambapo Agnes anataka kuongea, basi nyoka ikatokezea, basi wote akakimbia. Lakini leo amekutana kwa mara nyingine tena, Agnes akiwa na pressure low juu juu, anasema mimi nakimbia. Kwa nini unakimbia? Anasema nimekutana na nyoka huko nilikotoka. Agnes sasa huyo anasema nimekutana na nyoka huko nilikotoka, naomba unipishe njia. Sasa ikabidi mwamba kuitwa Baba Joan aibidi aanze kumbembeleza kusema kwamba na kama nakukumbuka hivi nimeshawahi kuongea na wewe. Basi wakaanza kupiga story na Baba Joan wakakumbushia mambo ambayo walishawahi ongeaga before, yani hapo nyuma. Mwanadada huyu hapa akaamua kumpa jibu la ndio, nimekubali basi wewe ombi lako ambalo ulikuwa ni kuniomba ili mimi niwe mpenzi wako, basi mimi nimekubali siku ya leo. Kwa hiyo ikabidi Baba Joan aenjoy sana, amweke kwenye kigamba cha kifua ili kuweza kudumisha upendo. Lakini hapa Baba Joan hajaenda hata nyumbani, amepitiliza kwa rafiki zake kutokana na hali ngumu ambayo anaweza kupitia sana huyu Baba Joan. Sasa hapa tunamuona mwamba kuitwa Baba Joan anawaambia wenzake hawa, tunamuona hapa Rahasa pamoja na Fashion, anawaambia kwamba kila nikienda sehemu basi nyoka ananitokezea, nashindwa hata kuamini wala nashindwa hata kuelewa shida ni nini. Lakini Rahasa alisema kwamba hata mimi pia kuna kipindi alishainitokezea nyoka nikakimbia sana. Baada ya hapo hajainitokezea tena. Ikabidi sasa Fasheni aseme kwamba matatizo kama haya yanatokea sana kijijini hapa, lakini cha kufanya twende kwa mganga wangu mmoja hivi ambaye namuamini sana. Yaani jamaa kutoka kwenye familia ya babangu kipofu bado anaamini imani za kishirikina, lakini hadi leo katika tamthilia yetu mpya kabisa ya Mrembo Nyoka bado anaamini katika imani ya kishirikina kabisa. Lakini hapa baada ya kwenda sasa kwa mganga kienyeji, wanamsubiria sasa mganga. Subiria subiria mganga, wala mganga hata hatokei. Wakaanza kumwambia sasa Fasheni, Fasheni shida nini? Mbona tumefika mpaka hapa lakini mganga hatokei? Fasheni ikabidi aambie ukweli, aseme kwamba mganga huyu kikanyaga tu maeneo haya hapa ya kwake basi atatokezea tu, atakuja. Kwa hiyo tuendelee tu kumsubiria. Lakini huku mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Agnes anampigia simu mwamba wa kuitwa Baba Joan. Baada ya kumpigia simu Baba Joan tunaona anapokea, anaanza kuzungumza naye. Mama Agnes anajibibisha kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu mamake Agnes anahitaji mwanaume. Agnes amekaa nyumbani kwa miaka mingi sana, kwa hiyo mamake Agnes anahitaji Agnes aweze kuolewa. Sasa ndo ndondokela au bahati imeweza kumpata Baba Joan. Baba Joan anapigiwa simu, anapokea, anaongea na mrembo wa kuitwa Agnes. Anasema mume wangu, Nimekukumbuka sana kwa sababu nakupenda sana, lakini naomba usije ukanichezea. Agnes huyo anaongea maneno kama hayo. Baba Joan naye akasema, nimefurahi sana kuniita mume kwa sababu na mimi pia natamani sana nikuoe wewe, nimebaki mpweke kwa kiasi kikubwa sana. Basi Agnes akasema kwamba kama itakupendeza naomba uje nyumbani nikutambulishe tu hata kwa mama. Dada ana haraka huyu. Akasema nikutambulishe tu hata kwa mama akuone. Basi wakakubaliana kwamba akitoka huku katika majukumu yake atakwenda katika nyumba ya kina Agnes endapo tu mama yake amuone hata sura ya mume wake ajaye au mkwe wake ajaye. Kwa hiyo sasa hapa wakaendelea kumsubiria mganga wa kienyeji ambaye anafahamika kwa jina la X ambalo mpaka sasa hatujamfahamu. Sasa hapa tunaona sasa mganga katokezea. Baada ya kutokezea mganga akamwambia matatizo yako ni makubwa sana. Matatizo yako ni makubwa sana ambayo hayawezi akatibika tu kirahisi rahisi. Sasa Baba Joan anasema kwamba matatizo gani kama hayo mganga? Naomba uniambie. Basi tunaletwa huku katika episode hii hapa ambayo tunamuona mke ambaye ni mrembo nyoka amemtokezea huyu dada katika umbo la kawaida. Sasa sio lile umbo ambalo nyoka nusu, lakini nyoka mwili nusu. Leo ametokezea katika hali ya ubinadamu. Anamtokezea huyu dada wa kuitwa Agnes. Anaanza kumwambia kwamba wewe dada unajifanya wewe ndo unajua kupendwa. Sasa nitakufanya kitu kibaya sana. Naomba umwache yule baba ambaye anaitwa Baba Joan kwa sababu yule ni mume wangu. Ikabidi huyu dada wa kuitwa Agnes akaanza kumjibu kusema kwamba yule baba aliniambia hana mtu yoyote yule, na wewe kama ni mke wako ulikopo wapi? Kwa hiyo sasa mimi sikutaki na wala yule mpenzi wangu au mume wangu mpya ambaye anaitwa Baba Joan siwezi kumwacha. Hasa ile jini nilichukia sana, au yule mrembo nyoka alichukia sana. Basi akasema ngoja kwa sababu umekaidi, basi ngoja nikuoneshe uhalisia wangu. Mwanadada akabadilika hapo hapo, akabadilika, kaanza kutoa meno makubwa, macho makubwa, anabadilika, mwili mzima anataka kuwa nyoka. Mwanadada huyo alishangaa sana, alishangaa mno kuona kitu kama hicho, na tamthilia yetu inaishia hapa. Je, ni kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Je, huyu nyoka atabadilika kuwa nyoka kabisa na kumzuru huyu dada ambaye anaitwa Agnes au itakuwaje? Dondosha comment yako katika comment section. Langu jina ni Otik Classic TZ.